Tanzania wote poleni sana, poleni sana kwa msiba. Msiba ni wa kwetu wote, kwa msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tatu, hayati Dr. Benjamin William Mkapa ambaye amepoteza maisha Julai 24 katika hospitali jijini Dar es Salaam. Baada ya msiba huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli aliwatangazia Watanzania kuhusiana na msiba huo na kutangaza maombolezo ya siku 7, huku akisema bendera zote zipepee nusu mlingoti nchini Tanzania kufuatia msiba huu. Kwa maombolezo ya siku 7 na bendera zote zipepee nusu mlingoti. Msiba huu umewagusa watu wengi sana, viongozi wa serikalini, lakini viongozi ambao pia wa upinzani, viongozi ambao wako Chama cha Mapinduzi na viongozi wa upinzani, viongozi wa vyama vyote kwa ujumla. Lakini pia tumeweza kuona salamu za rambirambi kutoka kwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta akionyesha kusikitishwa na kuumizwa na msiba wa hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa hivi nimekuandalia wasifu au historia fupi tu ya Benjamin William Mkapa. Benjamin William Mkapa alizaliwa Novemba 12 mwaka 1938 huko Ndanda, Masasi mkoani Mtwara na amefariki Julai 24, 2020 jijini Dar es Salaam. Elimu yake kuhusu elimu, mwaka 1952 akiwa na umri wa miaka 15 alikwenda seminari darasa la 8. Mwaka 1957 alichaguliwa kwenda St. Francis College Pugu, ambayo ilikuwa ni shule kuu ya Wakatoliki Tanganyika kipindi hicho. Baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda, ambapo mwaka 1962 alihitimu shahada yake ya kwanza kwa lugha ya Kiingereza. Mwaka 1963 alijiunga na chuo kikuu cha Columbia ambapo alipata shahada ya uzamili kwenye mambo ya kimataifa. Kuhusiana na uongozi, alitumikia nyadhifa mbalimbali serikalini ikiwemo kuwa mmoja wa maafisa mkoa wa Dodoma. Katika kuitumikia nchi mwaka 1982, Mwalimu Nyerere alimtuma kuongoza mpango wa Tanzania na Canada ambao ulilenga kujenga mahusiano katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu na uchumi. Pia alikuwa kiongozi wa mpango mwingine wa nchi katika kutengeneza mahusiano ya kimaendeleo na Marekani kati ya mwaka 1983 na mwaka 1984. Kuongoza wizara katika uongozi wa serikali ya kwanza ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mkapa aliteuliwa kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje na akahudumu kutoka mwaka 1977 hadi mwaka 1980, miaka mitatu. Baadaye aliteuliwa kuwa waziri wa habari na utamaduni kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1982. Marehemu Mkapa aliteuliwa tena kuwa waziri wa mambo ya nje kati ya mwaka 1984 hadi mwaka 1990. Uraisi. Mwaka 1995 marehemu Rais Benjamin Mkapa aliteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchaguzi huo ndio ulikuwa wa kwanza chini ya mfumo wa vyama vingi vya siasa na alishinda na kutangazwa kuwa rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Novemba 23, 1995 akaapishwa. Alihudumu Ikulu kwa miaka 10 kutoka mwaka 1995 hadi 2005. Nafasi nyinginezo za hayati Benjamin William Mkapa. Aprili 1972, Mwalimu Nyerere alimteua kuwa mhariri mtendaji wa Daily News. Muda mfupi baadaye, Mwalimu alimteua kuwa press secretary wa rais. Mwaka huo huo, Mwalimu alimuagiza aanzishe shirika la habari Tanzania Shihata na kuwa mtendaji mkuu wake. Mwaka 1976 akamteua kuwa balozi huko Nigeria. Mwaka 1982 aliteuliwa kuwa balozi wa Canada. Mwaka 1983 hadi 84 aliteuliwa kuwa balozi nchini Marekani. Hiyo ni historia yake kwa ufupi, na endelea kutega sikio Bongo5 kwa ajili ya kupata update na habari zinginezo ambazo zitamhusu hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jina langu naitwa Ali Juma kutoka hapa Bongo5.